Tunakwenda kwa mtume wetu mtukufu wa daraja, mwisho wa mitume, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza katika hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, amempelekea Mtume sallallahu, amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, wafungulieni watoto wenu la ilaha illa Allah kuwa maneno ya kwanza. Hadithi hii imepokewa na Al-Hakim. Wafungulieni watoto wenu la ilaha illa Allah kuwa ndio neno lao la kwanza. Hapa tunafundishwa nini? Mtoto anapokuwa mdogo, mtoto anapokuwa mchanga, kabla ya kuanza kumfundisha mengine, mfundishe kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah iwe ndo kibembelezo chako cha kumbembelezea mtoto. La ilaha illa Allah liwe ndio neno unalomtamkia mtoto mara kwa mara. Mtoto mchanga akili yake inakuwa kama karatasi nyeupe ambayo haina kitu chochote. Kwa unapomtia kitu cha kwanza, tamko ya kalimati shahada inamfanya mtoto wako afahamu kuanzia mwanzo ukubwa na utukufu wa Allah subhana wa ta'ala, na itamfanya aweze kuja kuishi maisha ya tauhidi. Kwa kibembelezo cha watoto wetu kiwe ni la ilaha illa Allah. Tengenezeni nyimbo, sio sijui bembeleza sijui nini nini, mwanangu acha kulia sijui kitu gani kitu gani, havina maana wala haviwasaidii chochote. Lakini mbembeleze kwa maneno ya Mungu, la ilaha illa Allah. Anabembea anabembea mpaka usingizi unafanya nini? Unampitia. Kwa hiyo hii inatufunza kuwaelekeza na kuwafundisha watoto maneno ya tauhidi mara wanapozaliwa, kuwaadhinia, kuwabembeleza na kuwafundisha kuitamka kalima wanapoanza kusema, ili kupanda mbegu ya msingi ya tauhidi na imani kwa watoto wetu. Lakini pili, Mtume ametuelekeza kuwafundisha watoto hukumu za halali na haramu baada tu ya kupata akili. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema, fuateni twaa ya Allah na ogopeni kumuasi. Waamrisheni watoto wenu kufuata maagizo na kuacha yaliyokatazwa, kwani hayo yatawakinga wao na nyie kuingia katika moto. Hadithi hii imepokewa na Ibn Jarir na Ibn Al-Mundhir. Kwa watoto tuwafundishe juu ya hukumu za halali na haramu. Tunapowaelekeza jambo tuwaambie ili kaamrisha nani? Allah. Tunapowakataza jambo tuwaambie hili Allah amefanya nini? Amekataza. Hili baya kwa sababu Allah amekataza. Hili zuri kwa sababu Allah ameliamrisha. Watoto wajifunze kuacha mambo kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi, na kufanya mambo kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anayapenda. Wanajengeka kujua hukumu za halali na haramu tokea bado wakiwa ni watoto wadogo. Na tuache tabia ya kuwatishia watoto vitu vya ajabu ajabu. Badala yake tuwatishie kwa Allah subhana wa ta'ala na adhabu zake. Sio wewe ukifanya hivi polisi atakukamata, ukifanya hivi sijui mzimu utakufanyaje. Mzimu ndo kitu gani? Akifanya hivyo mwambie hili Allah amefanya nini? Amekataza. Hili ukifanya unapata dhambi, hili ukifanya utaingia motoni, hili ukifanya unapata thawabu, hili ukifanya utaingia katika pepo ya Allah subhana wa ta'ala. Lakini jambo la tatu tulioelekezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwaamrisha watoto ibada wanapofikisha miaka 7. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi imepokewa na Abdullah bin Amr bin al-As radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Waamrisheni watoto wenu waswali wakiwa na miaka 7, na wapigeni wasiposwali na wao wana miaka 10, na watenganisheni katika malazi. Hadithi hii imepokewa na Abu Daudi na Al-Hakim. Hapa tunahimizwa kuamrisha watoto kusimamisha swala na kuwachapa wasiposwali pindi wanapofikia miaka 10. Kuanzia 7 tunawaelekeza. Wakifika 10 sasa wanaelekea kwenye balehe hawa. Wasiposwali wanatakiwa waadhibiwe ili waone umuhimu wa ibada ya swala. Lakini pia tumefundishwa katika hadithi hii kuwatenganisha watoto katika vitanda. Watoto wa kike na wa kiume wasilale pamoja wanapofikia miaka 10. Watoto wa kiume walazwe vitanda tofauti na wa kike vile vile walazwe vitanda tofauti. Mimi huwa naona ni kitu cha busara sana kwenye vyumba na vya watoto kuwa na vile vitanda vya dabo deka, mmoja alale chini, mwingine alale juu. Hili jambo lina hikma kubwa sana, hasa katika ulimwengu wetu wa leo. Mtume ameyasema karne kadhaa zilizopita, lakini athari kubwa ya jambo hili tunaiona leo. Mwaka jana wakati wa likizo ya korona, watoto wa baba na mama mmoja, kaka aliwapa ujauzito dada zake wawili. Kaka aliwapa ujauzito dada zake wawili. Yanatokea wapi haya? Yanaanzia huko huko. Lakini sisi mashuleni tumekutana na kesi nyingi za watoto wa kike kuwa na mahusiano ya wanawake kwa wanawake, lesbianism. Lakini ukiuliza source ya hayo matatizo yameanzia wapi? Nyumbani. Dada zao ndio wanaowafundisha. Wengine wanafundishwa na wasichana wa kazi, wengine wanafundishwa mama zao wadogo wanaoishi nao nyumbani, na shangazi zao wanaoishi nao nyumbani. Mambo ya kuwaweka pamoja wakubwa na watoto katika vyumba sio mazuri vile vile. Lakini tumekuta watoto wengi wa kiume wana matatizo hayo ya kukutana kinyume na nini? Na maumbile. Lakini source nyingi zinaanzia ndani ya nini? Ndani ya majumba. Siku hizi ma TV yanaonyesha maprogramu mengi ya ajabu. Watoto wanajifunza, wanaanza kufanyiana mazoezi wenyewe kwa wenyewe. Unakuja kushtuka tayari mambo yamekwisha fanya nini? Yamekwisha haribika. Kwa hiyo athari ya kutotenganisha watoto katika vitanda inajenga tabia za ajabu kama uzinifu na liwati. Kwa hiyo tusiwalaze watoto wa kike wa miaka 10 na kuendelea kitanda kimoja. Tusiwalaze watoto wa kike na kiume kitanda kimoja. Tusiwalaze watoto wa kiume wa miaka 10 na kuendelea kitanda kimoja. Tusiwalaze watoto wetu na watu wakubwa, ma house girls na ma house boys, ma uncles na ma aunties, wageni wanaokuja majumbani mwetu, tusiwachanganye na nani? Na watoto wetu. Hili jambo limeleta mtihani sana. Lakini jambo la mwisho ambalo tunajifunza kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwafunza adabu ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, familia yake na kuisoma Qur'ani. Katika hadithi imepokewa na Ali radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wafundisheni watoto wenu adabu juu ya mambo matatu: kumpenda mtume wenu, kuipenda familia yake na kuisoma Qur'ani. Kwa hakika wenye kuichukua Qur'ani watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Allah siku ambayo hakutakuwa na kivuli ila chake, na atakuwa pamoja na manabii na wateule wake. Hadithi hii imepokelewa na At-Tabarani.
Kwa tunahimizwa watoto wafundishwe historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wa nyumbani kwake. Sio mtoto anawajua wanamuziki wote, anawajua wacheza mpira wote, anawajua wacheza filamu wote, lakini ukimuuliza mtume alikuwa na watoto wangapi, hajui. Alikuwa na wake wangapi, hajui. Ndugu zake mtume, shangazi zake, baba zake, wajomba zake ni kina nani, hajui. Utakuwaje na mapenzi na kitu usichokijua? Tuwafundishe watoto historia ya mtume wetu, historia ya watu wa nyumbani kwake, ili kuwafanya wawe na mapenzi na watu wa ndani ya nyumba ya mtume, wawe na mapenzi na dini, wawe na mapenzi na kitabu kitukufu cha Qur'ani. Watoto wafunze kuisoma Qur'ani kwa kufuata hukumu zake. Wafunze kuihifadhi na kuizingatia na kuifanyia kazi. Yaani kuifanya Qur'ani ni sehemu ya maisha yao ya kila siku. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe kuweza kuwalea watoto wetu ili tupate kizazi chema kitakachokuwa warithi wetu na watakaotuombea dua baada ya kuondoka kwetu na kuendeleza wema ambao sisi tumeuacha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.